Wale wasio wema ndio tunaopambana nao kwenye maeneo yale ambayo tumeyasema. Hapo ndipo tutakapodhibiti hii habari ya wahamiaji haramu kupita na kupenya na kwenda mpaka maeneo ya mbali kukamatwa. Huu ni udhalilishaji wa mamlaka. Hawawezi hao watu wakawa wanapenya hivyo. Lazima tupambane pia na watu wanaoshirikiana na wahalifu, na hili halibagui kama ni mtumishi ama si mtumishi. Ukiwa mtumishi ndio adhabu yake hata kubwa zaidi, kwa sababu utakuwa umekiuka sheria za utumishi. Na hapa hatuongelei tu idara zilizoko chini ya mambo ya ndani, tunaongelea wote, wawe kwenye misitu, wawe kwenye mifugo, wawe kwenye ardhi, wawe TAMISEMI, popote pale alipo, ni marufuku kushiriki kwenye njama za aina yoyote ambazo zinatuletea haya matatizo tunayopambana nayo. Mtumishi, tukikuta na wewe umeshiriki kwenye tatizo la aina hiyo,
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.